Hii ni siku muhimu sana, lakini ni kabla ya kuzungumza chochote, naomba nitambue, kabla ya kwenda kwenye itifaki yangu ya kutambua uwepo wa watu ambao wamehudhuria kwenye mkutano huu. Kwanza, kata hii ya Yombo Vituka ina wajasiriamali. Naomba wale wajasiriamali wetu wanaotokana na ile mikopo ya Mheshimiwa Rais, naomba msimame, lakini mpewe japo dakika moja tu mseme neno, dakika moja.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Febronia Albinus Kibajiro, ni mjasiriamali, msindikaji wa bidhaa na pia ni mshauri wa vyakula tiba, ni mshauri wa ulaji sahihi. Katika jamii yetu tunatakiwa tule sahihi ili tuwe na afya njema. Tunapokula sahihi tunapandisha kinga yetu juu na pia tunapunguza foleni mahospitalini. Vyakula vingi tumekula au tabia nyingi tulizonazo baada ya kula au kabla ya kula zimetuletea kuwa na magonjwa sugu, magonjwa yasiyosikia dawa. Kwa hiyo mimi ni mshauri au anashauri jinsi gani unaweza kula kwa usahihi hata kama chakula chako ni cha bei nafuu na kikakupa manufaa.
Asante sana mamangu.
Saizi. Kwa majina anaitwa Zena Maulidi Diki, mjasiriamali na nashughulikia bidhaa za kacha pia na food products, kuna crisps, kuna vitu vingi ambavyo vya food product. Ila leo nimekuja na bidhaa za magauni haya, na handbag, hereni na batiki. Karibuni muone na mnunue, tuunge wajasiriamali ambao tunataka tuwakilishe kata yetu ya Yombo Vituka, nasi tuinuke tufike mpaka ambapo wenzetu wanapofika. Kama sasa hivi kuna safari ya kwenda Sudani Kusini, lakini kwetu haijafika. Tunaomba tujitahidi na tuungane wote ambao tuje katika mafunzo. Kuna dawati la ujasiriamali, tuingie wanawake, tusiwe wavivu, tupambane ili tuweze kusonga mbele katika taifa letu. Nashukuru.
Ni mjasiriamali wa kata ya Yombo Vituka, natokea mtaa wa Sigara, lakini najivunia kwa kuwa na kiwanda kidogo cha usindikaji na bidhaa takribani 18. Ni mwalimu mzuri wa ujasiriamali. Karibuni wakina mama, hasa wakina mama na vijana, mje mjifunze jinsi ya kusimamisha Tanzania ya viwanda, na ndio sera ya mama yetu sasa hivi anataka kutufikisha kwenye Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda sio maneno, bali ni utendaji.